Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga eh? Na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up? Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie wale wako chini wainuke? Acheni mchezo nani.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya maneno ambayo Rais Ruto ameweza kuongea kuonekana yanamnyoshea kidole Ndindi Nyoro. Hivi juzi Ndindi Nyoro ameweza kutoa maneno ambayo amekuwa akipinga serikali kuhusu bima ya mama ambao wanajifungua, mama ambao wanaweza kupata mtoto ama watoto, ambayo iliweza kupitishwa na Rais Ruto, wakiweza kusema ni bima ambayo inafinyilia wamama sana sana mama hawa wadogo. Hivi leo Rais Ruto ameweza kuonekana ama ameweza kuongea kwa kumnyoshea kidole mbunge yule Ndindi Nyoro kwa jeuri zaidi na kucheka zaidi, ambapo aliweza kusema sasa wewe unadhani ikionekana sasa wewe ikionekana watu wengi wameonekana kuweza kusema kana kwamba alikuwa anamnyoshea kidole Ndindi Nyoro, kwani ni mbunge ambaye amekuwa akipinga bima ya mama ambayo wamama wanafinyiliwa, ama amekuwa akipelekeza mjadala ambao wamama hawafai kutoa pesa zozote ambazo za kujifungua kule hospitalini, kama vile ilikuwa enzi ama hapo awali ambapo siku hizi wamama wamekuwa wakiteta zaidi na zaidi wakisema kana kwamba wanalipishwa pesa ambazo wanatoshwa pesa ambazo ni za kujifungua. Basi Rais Ruto ameweza kuonekana anamnyoshea zaidi huku akisema watu ambao wako chini basi ni watu ambao wana pesa ni watu wanafaa wanawatolea basi kuweza kuwainua watu ambao hawana pesa. Samahani niwie radhi. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, hasa ukikumbuka wanasiasa ama Rais Ruto ni mtu ambaye na serikali yake iliweza kuchaguliwa na wananchi kwa wingi zaidi kuweza kuwatumikia wananchi. Hadi hivi leo basi inaonekana kuweza kuenda kinyume na matarajio ya mwananchi mdogo ambaye aliweza kuitupia kura. So ukikumbuka vizuri wamama basi ndio wengi waliweza kumtupia kura Rais Ruto, na hivi leo inaonekana kutowajali hata kidogo na kuweza kupinga ama kuweza kutupia vidole wabunge ambao wanajaribu kuwatetea kina mama kwa bima au kwa jambo lolote. Cha kushangaza zaidi na zaidi ni kana kwamba ni serikali ambao haijamaliza hata nusu term ama nusu ya miaka ambayo iliweza kuchaguliwa. Kumbuka vizuri nchini Kenya rais basi ana uwezo wa kukaa miaka 5 ambapo kura zingine zitaweza ama kubanduliwa, ataweza kubanduliwa tena. Ni jambo la kushangaza zaidi na zaidi, haswa kina mama, ukijua hao ndio gumzo ama hao ndio wameshikilia nchi, wakionekana kuweza kutojaliwa hata kidogo. Hivi juzi kumekuwa na mjadala ambao ulikuwa kina mama. Kumbuka kuna linda mama ambayo imeweza kutolewa ya kuweza kuwachunga wanawake ambao wako na mimba wakienda kujifungua, lakini hivi leo imeonekana kuwa kizungumkuti zaidi na zaidi, serikali ikiweza kusema haina pesa za kutosha. Ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na scandal ambayo ilitokea NHIF ambapo pesa ziliweza kupotea, hazijulikani mahali ambapo ziliweza kupelekwa. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, haswa humu nchini Kenya ambapo tunawategemea. Haya ndio maneno ambayo Rais Ruto alionekana kuweza kumnyoshea Ndindi Nyoro.
Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga eh? Na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani?
Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapingapinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up? Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie wale wako chini wainuke? Acheni mchezo nani.
Jambo la kushangaza zaidi na zaidi ambapo Rais Ruto ameweza kutoka na mjadala wake ambao ameweza kuita bottom up. Kumbuka vizuri hata kabla rais hajaweza kuchaguliwa, basi aliweza kuambia wananchi kana kwamba ataleta bottom up, ambapo wananchi hawakuweza kujua kana kwamba bottom up aliweza kumaanisha wananchi ama watu ambao wako na pesa, iwe mwanasiasa, mwananchi aweze kusaidia wale ambao basi wako chini. Jambo la kushangaza ambapo aliweza kuulizwa kwenye interview ama kwenye televisheni moja ambapo aliweza kuulizwa kuhusu jambo hilo takriban miaka 2 imeweza kupita na kuweza kusema kina mama basi watakuwa wanajifungua bure. Hivi leo ikionekana ameweza kugeuza maneno yale na kuweza kusema kina mama basi hawataweza kujifungua bure na kuweza kuwapinga sana wabunge ambao wanajaribu kuleta jambo hilo la kujifungua bure. Hivi jana pia ukikumbuka upande wa Homa Bay basi Azimio ama wanasiasa wa Azimio pia walionekana kukashfu jambo lile la kina mama ikiongozwa na akina Babu Owino, Millicent Adhiambo, basi walionekana haswa kuweza kupinga jambo hilo la Rais Ruto, wakiweza kusema basi yeye aliweza kuambia wananchi kana kwamba ataweza kuwasaidia. Hivi leo inaonekana ameweza kuwaruka na kuweza kushughulika na mambo ambao ni binafsi ya kwake. Kumbuka Azimio basi wanajiandaa zaidi na zaidi kuweza kupambana na Rais Ruto mwaka wa 2027, ambapo wengi wanaonekana kuweza kukasirishwa zaidi na uongozi huu wa William Ruto, huku wengi wakionekana kuweza kuungana. Kumbuka Rigathi Gachagua pia naye upande wake aliweza kutolewa, na haya ndio maneno ambayo Rais Ruto aliweza kuyasema. Aliweza kuyasema kabla hajaweza kuchaguliwa hivi mtazamaji, kama unaweza kumbuka, aliweza kuahidi haswa wananchi vitu ambazo ni mingi sana, lakini hali kwa miaka ambayo ameweza kukaa takriban miaka 2.5, basi inaonekana hajaweza kufanyia mwananchi jambo lolote, ila ni kumuahidi tu na mdomo, ambapo wabunge wengi wameonekana kukasirishwa zaidi na jambo lile na kuweza kumonokea. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Boy KE. Kwa.